Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Ehe. Ehe. Sasa angalia, aaminie. Huku ilikuwa ukiona, lakini saa hii unafanya nini? Unaamini. Ni kwa nini tunafaa kuamini? Alilipia tayari, alimaliza. Yaani sasa unajua kwa kuona na macho hivi lazima uwe umepeana pesa. Cha kuona na macho lazima ulipie, ukatae ukubali. Kwa mganga unalipa, hospitali ukatae ukubali unalipa, hata kama unatumia kadi ya bima unakatwa kila mwezi. Kwa hivyo huku kwa vitu vya kuona lazima ufanye nini? Ulipie wewe mwenyewe. Maana zamani ilikuwa kama ni dhambi unatoa kondoo kwenye zizi lako wewe mwenyewe utoe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye agano hili, agano ambalo ni jipya, hapo ushalipiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ushalipiwa. Hii ni assurance, ni hakikisho, tena ni hakikisho la kweli. Bora tu uwe na imani. Ukiwa na imani na una ugonjwa wa kisukari, unaambia kisukari, we pale penye umekaa ni pa Yesu, sio wewe kukaa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sababu inayofanya mara nyingi sisi tunaumia, sababu ndiyo hii. Kwanza kabisa, dawa zenyewe hujamaliza. Pili, namba yake unayo. Tatu, kadi ya bima unalipia. Pole kutumia hilo, naongea na wale ambao imani yao ipo juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bado uko kule, akili yako na macho yako bado viko kule, imani yako bado iko kule. Na kama iko kule, suluhisho lako linapatikana kule. Hatukatai kwamba ukienda hospitali sasa ni vibaya. Nenda, meza dawa, piga sindano, utibiwe, lakini jua ya kwamba imani yako ni haba. Hospitali sipo kwa ajili ya watu wenye imani iliyo. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Lakini kwa wale ambao umesikia neno linasema kwamba ili yeyote anayeamini na anafanya nini? Anafanya nini mtumishi wa Mungu?
Awe na uzima wa milele katika yeye.
Ni kwa nini? Sasa zamani ilikuwa ni wakati wa Galatia 3:12 ilituambia jana ya kwamba Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Haikuja kwa imani Torati. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Torati haikuja kwa imani. Torati ni ya matendo ya vitu vya kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuoshwa kwa dhambi, ukiamini nimeoshwa dhambi, lazima Bwana ashushe jagi au ndoo ya damu ya Yesu ujimwagilie ndio uone kama umesafishwa. Unafanya nini? Unaamini. Na ukishaamini sasa unaanza kutembea ndani ya msamaha wa Mungu, maana umeoshwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Hawa hatua ya wokovu, acha shingo ngumu. Kama huwaga unahubiri wagonjwa wako, unawaombea wanaenda hospitali. Nasema baba, niombee niwe na safari njema niende hospitalini. Wewe kwani uko hapo kufanya nini? Nguvu na mamlaka zilipeanwa kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kristo mwenyewe alisema anapoenda, alisema mamlaka yote nimepewa mimi. Na hapo tuambie haya mamlaka saa yako wapi? Lakini alisema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Akikaa ndani yetu mamlaka yote na nguvu nani anakuwa navyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kugeuza huu mwili tulionao uwe wa Kristo. Wetu wa magonjwa na mambo kama haya tunauona pale msalabani unasulubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakamuuliza ni ishara ipi? Soma mtumishi.
Wakamwambia, utafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini?
Mhm.
Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa.
Sasa kama baba zetu waliila mana, sasa tumerudi huku Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda katika kitabu cha Kutoka. Kuna kitu ambacho ninataka watumishi wa Mungu tukiangalie katika maandiko. Hiyo ni ya Torati. Tunapozungumza kuhusu mana ni ya Torati. Na je, katika Agano Jipya tunafaa kula nini? Bwana Yesu asifiwe. Torati waliila mana, lakini walipokula mana nini kilifanyika? Soma mtumishi.
Baba zetu waliila mana jangwani kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni.
Sasa ni kwa nini kuhusu chakula? Kutoka 23:25 tuone na 26. Tunaanza, si vyakula tunakula kila siku. Na magonjwa mengi ukiangalia vizuri, kansa inatokana na nini? Na vyakula. Kisukari, vyakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie nini hiki, ni kwa nini chakula? Na Kristo anatuambia chakula. Tuone nini ambacho tunafaa tule ili uzima uwe ndani mwetu, si ndio watumishi wa Mungu? Tunaelewana? Hebu soma Kutoka 23:25.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako.
Sasa kumbe sio chakula tu. Tena tunaambiwa na nini? Na maji.
Maji yako.
Bwana Yesu asifiwe. Na cha kushangaza, ukienda pia kule hospitali kwenye matibabu, unapata kama ni dawa ya kupoesha kichwa au maumivu, hawakwambii kwamba kula dawa peke yake. Wanakwambia fanya nini? Na maji. Haleluya. So ina maana kuna siri katika chakula na nini? Na maji. Nani ameona kuna siri? Kwa sababu vyakula vyote tunakula, tunakunywa. Mwisho unaambiwa kuna kansa ndani mwako. Mwisho unaambiwa kuna diabetes ndani mwako au kisukari. Mwisho na sasa kuna siri kwenye chakula na maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kuna siri, endelea sasa na Yohana. Tuone Yesu anatuambia baba zetu waliila mana jangwani nao wakafanya nini? Wakafa. Kumbe sio kwenye mana. Haleluya.
Amen.
Hata kama tunameza vidonge, lakini kumbe uponyaji haupo kwenye vidonge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunameza na tunakunywa maji, kumbe sio hivyo vinatuliza. Maana muumbaji mwenyewe ndiye huwaga anaponya. Sasa ni kwa nini ukimeza unapona? Ni kwa sababu wao wenyewe imani yao haipo kwenye vidonge. Wanasema kwamba sisi tunakupa haya, lakini anayeponya ni nani? Ni Mungu. Sasa kumbe ningeacha kuja kulipa hela, nikakaa nyumbani, nikaamini katika yule ambaye mnaamini na nyinyi, kumbe nimeenda hasara bure. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naweka hela zangu mfukoni na naweka imani kwa nani? Kwa Bwana. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Hatuzuii wala kuweka kwamba mtu asiende hospitali. Nenda hospitali ukiwa imani yako haipo kwa Bwana, ipo kwa dawa na kwa madaktari. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitoka huko pia utapona. Ila tunatafuta kila ambacho Biblia inasema uzima. Hapa duniani lazima mwili wako uwe na uzima, na uzima huo hautokani na kitu kingine. Tunataka tuone chakula ambacho Kristo anatuambia kina uzima, tukione. Soma mtumishi.
33. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima.
Nani anatamani hicho chakula? Kinashuka kutoka mbinguni bila kupitia famasi yoyote, bila kupitia manufacturer au kampuni yoyote kutengeneza. Kinashuka kutoka mbinguni na kinaupa ulimwengu nini? Uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wamesema kwamba kinapeana wateule walioenda mbinguni. Kama bado tunaishi hapa duniani, Kuna chakula ambacho ukila kinaupa mwili wako nini? Uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nani yuko tayari kwa ajili ya hicho chakula? Hebu tusome, mtumishi wa Mungu.
Basi wakawana, siku zote utupe chakula hiki.
Hata mimi kama wanafunzi wa Yesu nasema kwamba siku zote chakula hicho sasa hakiliwi kwa mwaka mara moja, ni siku zote. Hata na hospitali unaambiwa kwamba maumivu yanakuuma. Sasa unaumwa vipi? Unaambiwa yani kichwa, kifua, nini na nini. Wanakuambia sasa meza asubuhi, meza mchana na meza masaa ngapi? Na jioni ukienda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama hiki chakula pia ni kila siku, basi nina kila asubuhi, mchana na jioni, ili kitulize maumivu kwenye mwili wangu. Kama kuna magonjwa yafanye nini? Yaondoke. Bwana Yesu asifiwe. Soma mtumishi.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Kumbe mimi nafikiri kumbe mbali. Nani alikuwa nafikiri ni ugali? Nikafikiri ni soda, Pepsi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nani? Ndiye chakula cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunahitaji tu Yesu akae ndani mwetu na sisi tutakuwa na nini? Na uzima. Sasa method, tuone njia ya kula hiki chakula. Sasa unajua tumetoka sasa katika, tumemkaribisha yuko ndani, lakini tunataka awe active, aanze kazi sasa ya uponyaji. Yesu ni Mwokozi, anakuokoa na dhambi, anakupea uokovu, na uokovu huo pia unakuja, unaweza ukakeuzwa kuwa dawa ya mwili wako. Nani anaamini? Wokovu unakeuzwa kuwa dawa ya mwili wako. Sasa tunataka leo hii, mbali na Yesu kutupea wokovu, Yesu huyu akeuke pia afanye kazi aliyotuambia kwamba yeye ni tabibu wa kweli. Sasa kama ni tabibu, basi tumwambie. Na unajua hiki sio tu kwa maneno, ni practical. Huwezi ambia tu Panadol au dawa umepewa unasema sasa dawa nimekumeza, sasa maji nimekunywa, na unaweka pale. Au inakuwa hivyo mtumishi. Unaambiwa na daktari ya kwamba dawa sasa unasimama nayo, unaiambia nimekumeza na unairusha. Anakuambia fanya nini? Meza. Tena kwa mazaa yanayofaa. Kwa hivyo lazima pia hapa kuna practical. Soma mtumishi wa Mungu, tuone tunafanyeje.
Linasema ya kwamba Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye
Kiu. Inamaanisha kumbe huu mwili mbali na kuhitaji, unaona chakula unachokiona na maji unayoyaona yanatibu huu mwili wa nje. Umeona mtumishi wa Mungu? Sikiliza, chakula unachokiona na macho yako ambacho kimewekwa mezani na maji yale ya hayo yanadili na nini? Na huu mwili unaouona. Sawa sawa, physical body. Sasa kinachokosekana ndani mwa hiki chakula ni kuweka ndani kitu kinachofaa kudili na yule mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Huyo mtu wa ndani anakuja anakeuza akili yako, haifikirii tena magonjwa. Kinachofanya wewe unafikiria magonjwa baada ya kula chakula, na kwenye akili yako daktari ama profesa kama Wanyama atakwambia kwenye mwili wa mwanadamu kuna kitu inaitwa hypothalamus, sijui kwa Kiswahili. Hiyo inakujanga inakwambia kwamba tumbo lako hili ni kama chakula ulichotumia sio nini? Sio salama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho sasa kinaambia zile enzymes zenye ziko kwa mwili wako ya kwamba tumbo lina matatizo. Sasa shukeni kule mwanze kupambana na nini? Magonjwa yaliyo kwenye tumbo.
Yakianza kupambana, ndio sasa unaona tumbo linachafuka, unakimbia kule nyuma na mambo kama hayo. Lakini sasa tukiweka huyu mtu ambaye anadili na vitu vya ndani ambaye ni Kristo Yesu kwenye chakula hiki, mtumishi wa Mungu, sasa mwili wake, maana yeye alikufa kwa ajili ya mwili huu. Sasa tunachukua yeye kwa imani, tunasema wewe ugali au muhogo au chakula chochote ukeuzwe sasa hivi ufanyike mwili wa Kristo, ili shindwa na lolote. Sasa shetani naye anaweza kuletea ugonjwa mzito, wewe ukafikiri ya kwamba kwa kweli kuna kitu kimefanyika. Na kuna watu ambao wanakuja na akili tofauti tofauti. Vile wao wanashauri, kama mtu anaweza akashauri mchungaji kama Paul Shija au Pastor Dominic huyu, anaweza akamshauri kwamba na wewe kwenye kuwa askofu umetoshea. Kama anaweza akamshauri mpaka mtumishi akaenda akatafuta mavazi, mpaka akafanyiwa ordination, mpaka akaondoka hapa akajenga kibanda chake pale, akaita watu wa hapa wote wakamsupport. Kama kuna mtu anaweza mshauri, wewe unaona wazee hawezi wakamwendea asubuhi wakamwambia, huu vile ninaona huu ni uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tunaelewana? Sasa hofu, shetani anataka kitu kikubwa, ni imani iondoke, nini kiingie? Maana kinyume cha imani ni nini? Ni hofu. Hofu ikiingia tu pap, unaanza sasa kukanza ni maandiko. Mahali penye Bwana amesema sijawapa roho wa hofu. Sasa wewe una hofu imeshaingia. Unasema au nitakufa. Mke wangu haya mambo unajua nisaidie, hata kama kwenu kule hamna mtu yeyote ambaye anaweza akasuluhisha, hamna mwenye atajua kanisani. Kanisani watu hawatajua, nisaidie. Unaanza kusumbuka usiku kama Nikodemo. Afadhali Nikodemo alikuwa anatafuta ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Mwishowe unaona imani imeondoka, hofu ndio imeingia. Sasa na wewe unaanza hata maombi yako asubuhi unasema, Bwana, ninataka nitume moto. Ninataka nitume moto kwa hawa wanaoinuka juu yangu. Na unasikia wachawi wenyewe wanacheka kwenye madirisha. Hata ufanye nini tulikumaliza. Hapo unatoka na panga ujue. Bwana Yesu asifiwe. Vita vimerudi kuwa vya nini? Kwa sababu ukizama ndani ya roho hata mchawi acheke nje, hauwezi ukasikia. Wachana na roho wetu, roho huyu simjui anatokea wapi. Yule unanena kwa lugha unasema riaba sara baba na pasta fulani, nyinyi mtengeneze vile viti, na unaendelea kunena kwenye lugha. Ukiconnect na Mungu, mbona ni kama maiti? Haujui chochote, hausikii chochote. Maana uko kule, hauko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Hebu tuendelee kusoma tuone. Soma mtumishi.
Biblia inasema hivi: kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, ya kwamba kile amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele,
Awe na uzima wa milele,
nami nitamfufua siku ya mwisho.
nami nitamfufua siku ya mwisho. Sasa tuna practice kila ambacho tutaishi mbinguni. Kama tunatangazia watu kwamba mbinguni hakuna magonjwa, hakuna wodi, hakuna hospitali, basi hapa duniani pia. Maana mapenzi ya Mungu yanatimizwa hapa duniani kama mbinguni. Sasa kama mbinguni kama hamna wodi, siendi wodi bwana. Na practice kuwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kama mbinguni hamna ile njaa ya kitu chochote cha hapa duniani, njaa iliyo ndani mwangu na kukaa chini ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni neno, hata naweza acha vyakula na acha vyote kwa sababu ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Soma mtumishi wa Mungu. Na ukiwa na mtu yeyote amepata wokovu kwa njia hii, mtumishi wa Mungu, hata kuwa mchungaji, sidhani kama unaweza. Wote wanakuwa hai mpaka uanze kutamani hata akufe mmoja upate sadaka na ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza tena kuomba Mungu. Yaani na utakuwa uokovu umekuondokea.
Kwa sababu maombi yetu hayastahili kuwa kama maombi ya watu wanaotengeneza majeneza na wale wa mochwari. Maombi yetu ni kama ya Kristo, ya kwamba yeyote ambaye Bwana alinipa asiniondokee. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima uwezi, sio tu kwa kuomba, waonyeshe njia ya kwamba hivi ndivyo inavyostahili kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Soma mtumishi. Yaani mtu aende tu kwa wakati ambao Bwana alikusudia. Tena aende kwa hali nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa hali ya kutatanisha ya kwamba kwenye hospitali kule Kenya, sio huku nadhani. Lazima wanasema private. Sasa abaki na mtu mmoja wa familia. Kuna maneno anataka kutamka yenye alifanya na hataki watu wasikie. So unaona watu wanatoka toka nje, wamefungia mzee kwenye chumba fulani na amebaki na kijana mmoja ambaye anaamini. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa nafasi hiyo. Na mimi ninajua kwa sababu mambo yangu yote nimenyoosha. Bwana akiniita na niita tu kwa uzuri. Haleluya. Tusikie watumishi wa Mungu neno linavyosema.
Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni.
Kwa nini wananung'unika?
Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu nimeshuka kutoka mbinguni?
Wao hawakuelewa.
Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba
Asipovutwa na Baba.
aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemuona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemuona Baba. Amini, amini nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima.
Tuendelee. Yeye ndiye chakula cha uzima. Twende.
Baba zenu waliila mana jangwani wakafa.
Mana jangwani wakafa. Sasa mana, tunarudi hapa. Hata umeze Panadol kila siku kila wakati. Kama una tatizo la kifua kimeoza ndani, Panadol haitibu, inapoe au inatuliza. Inatuliza. Inatuliza maumivu ila haifanyi nini? Na tena unashauriwa kwamba maumivu yakizidi. Bwana Yesu asifiwe. Tena ukienda huko sio kumuona tu hivi na unapona. Kule kuna mchakato tena unaostahili kufanyika. Sasa kinacho mimi ambacho huwa kinanifanya sipendagi sana hizo dawa na mambo mengine. Wameandika kama ni dawa ya kupoesha kile kidonda kilicho kwenye kifua changu. Tena huku nyuma wameandika side effects. Yaani side effects. Wanakuambia ukimeza hii dawa japo kwa inatibu hicho kidonda, lakini tena inaleta shida ya tumbo. Dawa tangu lini ikawa tena ina magonjwa ndani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa njia nyingine wanakuambia kwamba meza, lakini tarajia magonjwa mengine. Kwa hiyo wewe ni mteja wetu, ukatae ukupae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu una meza hii, wanakuambia inaleta shida ya tumbo, tena unarudi huko. Wakikupa ya tumbo wanasema kwamba inaleta maumivu kwenye viungo vya mwili. Tena ushameza hiyo, sasa tumbo limepoa, viungo vya mwili. Si wananifanya kuwa mimi mateka wao. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa inakuwa sasa mchezo wa kumaliza pesa tu. Tena viungo vya mwili. Tulijua tu itatokea hivyo. Tena una meza. Ukisha meza ya viungo vya mwili, kichwa kinakuuma. Na kichwa hakipoi mpaka unaenda kule, nini shida? Anakuambia kwamba sasa chukua hii. Meza hii itatuliza kichwa. Ikituliza kichwa tena inaleta mkongo. Mkongo tena una shida. What is happening? Kwani kuna tatizo lipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikaamini kwamba basi itulinde na virusi, itulinde na kipindupindu, utulinde na kila aina ya magonjwa yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Soma.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Sasa hiyo ndio procedure. Unataka kukaa ndani ya Kristo Yesu, kula mwili wake, kunywa damu yake kila siku.
Tunaelewana watumishi wa Mungu? Chakula unakula saa ngapi kwa mtu tu mwenye awe hana uwezo au ana uwezo? Mara ngapi mtumishi? Kwa siku ndio mtumishi. Ni mara tatu. Asante sana. Na kule hospitali unaambiwa meza mara ngapi? Mara tatu. Haleluya. So kipi kizuri? Bwana Yesu asifiwe. Una meza mara ngapi? Mtumishi ametuambia kwamba hapa Tanzania hata kule Kenya kwa siku mtu anakula mara ngapi? Asubuhi unakula tu chakula kigumu au lazima uwe na kile kinachoteremsha? Lazima kiteremshwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuwe na mwili hapo pamoja na nini? Na damu. Lakini kuna dini na usheria ambao umetokea duniani ya kwamba lazima iwe kinywaji fulani tu pamoja na mkate aina fulani. Anayesema hayo yeye hajasoma Biblia. Kristo amesema tu mwili wake, yeyote aulaye mwili wake. Geuza kitu chochote kilicho kigumu ambacho unataka kula kiwe mwili wake. Chochote ambacho unataka kunywa, bora tu isiwe pombe. Maana wengi wa Wakatoliki wanatumia hiyo. Anakula mwili peke yake na njiani akirudi nyumbani anateremshia nini? Hatufanyi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Chochote tunaelewana watumishi wa Mungu. Usheria na udini kule nje unasema kwamba iwe kinywaji aina fulani tu na sijui nini. Ni bora iwe nini? Kitu chochote kigumu ambacho unakula asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na iwe chai, maji au kitu chochote. Mwili wako Kristo Yesu. Umetoa kidogo hapo kwenye hicho chakula. Huu ni mwili wako kwa ajili ya huu mwili wangu. Hii ni damu yako kwa ajili ya kusafisha, kunisafisha akili. Nisikitoka hapa Bwana nisifikirie chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nisiseme chochote wala kufanya chochote. Damu inioshe na kile ambacho nimesema hapo nyuma, nimefikiria hapo nyuma. Naanza kutembea. Yeyote atakaye ula mwili wangu na kunywa damu yangu atakuwa amekaa ndani yangu. Na kama umekaa ndani yake, tunarudi sasa pale Yohana anaposema kaeni ndani mwangu nami ndani yenu. Na mkikaa ndani yake nini kinafanyika? Akwambia ombeni sasa lolote. So tunaomba hatupewi. Tunaombea watu hawaponi. Kwa nini? Kwa sababu hatujakaa ndani mwake. Njia ya pekee ya kukaa ndani mwake ni kula mwili wake, yeye akae ndani mwetu kwanza, basi nasi tutakuwa ndani mwake. Na kunywa damu yake ili tutakase na dhambi zote. Basi tukitakaswa na dhambi zote na tuna qualify kuwa na uhusiano mzuri na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Najua tuna maswali hapa watumishi wa Mungu wanauliza ya kwamba labda watoto au watu wenye mtoto ukimzoesha kushiriki kwenye hii meza atakuwa akijua akifika. Maana Methali anatuambia kwamba mfunze mtoto nini katika njia ifanyayo nini ipasayo, ili akiwa mkubwa utakuwa umerescue generation ambayo huyu mtoto atazaa. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Yeye pia akiwa mkubwa anashikia hapa, anaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi wa Mungu. Asante sana.